Naamini kwamba tumebakiza takriban siku 3 tuweze kuingia katika uchaguzi, kitu kama hicho.
Yeah.
Okay. Doita, kuna kitu ambacho nataka kuongezea labda kabla ya swali?
Ah, no, no, no.
Okay. Utaratibu ukoje? Watu wamejipangaje? Kwa sababu naamini kwamba sasa hivi kunahitajika elimu pia kwa wapiga kura kuweza kutambua kwamba nini atakachoenda kukifanya atakapoingia katika chumba cha kupigia kura.
Tunashukuru ndugu mtangazaji. Sisi sasa hivi tunachokifanya kwenye hizi siku tatu za mwisho ni kuhamasisha wapiga kura, kufanya voter sensitization, kuhamasisha wapiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura siku ya Jumapili. Na kama tunavyojua kura ni siri ya mtu. Pamoja na kampeni zote kuanzia tarehe 27 mwezi wa 10 mpaka zinapohitimishwa tarehe 25 mwezi wa 11, lakini bado watu wataamua kwa kadri itavyohitajika. Watu wamenadi sera, wagombea wamenadi sera, vyama vimenadi sera, lakini mwisho wa siku mpiga kura ndio muamuzi wa mwisho kwenye uchaguzi huo. Kwa kweli sisi kampeni zetu sasa hivi tunafanya voter sensitization, tunahamasisha wananchi wakajitokeze kwa wingi kupiga kura siku hiyo ya Jumapili tarehe 26, na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 mpaka saa 10. Lakini naomba niwahakikishie wakazi wa Murieti na wananchi wa jiji la Arusha na Watanzania kwa kampeni za kitaalamu tulizozifanya, kampeni ambazo zinazingatia uweledi na shule, tumefahamu tunashinda kwa kura ngapi, na kama matokeo yatakuwa tofauti, wazungu wanasema is just a variation, ni difference ndogo, kwa sababu sisi kampeni zetu tulikuwa tumetarget real voter, yani wapiga kura halisi kupitia madaftari. Kwa hiyo tulikuwa hatuzunguki tu kwenye nyumba za watu kwenda kuwafuata watu holela holela. Tulikuwa tunaenda tuna nyumba tunamfuata Semio, tunajua kabisa huyu ni mpiga kura na ana kiparata cha ana kadi ya kupigia kura.
Ana kadi.
Kwa hiyo kwa kweli current mpaka leo sisi tumeshajua tuna kura ngapi. Kwa hiyo tunasubiri tu hitimisho. Endapo najua hata mahesabu yakipangwa vipi huwa kuna kitu kinaitwa variation, kuna mpishano mdogo ndio huo ambao tunategemea utatokea, lakini kwenye swala sisi la kushinda, kwa namna ambavyo tumefanya kampeni za majukwaani, kwa namna ambavyo tumefanya kampeni za infant za chini kwa chini na kupita nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, na tulikuwa tunaenda kwenye targeted group, yani kwenye wapiga kura halisi. Wenzetu wa vyama vingine walikuwa wanafanya kampeni za kutoka na watu Sokoni 1, Sombetini kwenye kata ambao husiki na uchaguzi. Sasa kwa sababu sisi tulifanya kampeni zenye uweledi, kwa kweli ni wakati wetu mwafaka kula matunda ya nguvu tulizowekeza kutumia akili nyingi kwa namna gani tunafikia wapiga kura.
Kuna baadhi ya watu wanatamani kupiga kura au kumpigia kura mgombea ambaye mmemnadi, lakini tulivyo Semio nafikiri ulivyowaambia kwamba utaratibu wa kupiga kura ulitamani aseme kwamba bana, kwenye ile karatasi ya kupiga kura utaona jina liko namba fulani, ndo mgombea wetu anaitwa jina fulani, utapiga tiki pale ili kuepusha kura kuharibika.
Yani kwamba kuna sample labda ya kura, ndio hicho ambacho nataka kujua.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru kwa fursa hiyo na swali hilo. Kwenye karatasi ya kupigia kura kuna wagombea watano. Sasa ukienda kwenye kolamu ya kwanza, kwa Kiingereza kwa Kiswahili wanasema mstari wa kwanza, mgombea wetu ni mgombea nambari 3 kutoka juu. Yaani kwenye picha kuna mgombea wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko Moses Simon Mollel. Ukienda kwenye mstari wa pili, mstari wa kwanza utaona picha yake, ni kijana mtanashati na mcha Mungu. Ukienda kwenye mstari wa pili utakuta jina lake limeandikwa Moses Simon Mollel. Ukienda kwenye mstari wa tatu wa wima, ambao kwa Kiingereza wanasema ni column, utakuta nembo ya chama imeandikwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Alafu ukienda kwenye column ya 4 ya wima, mstari wa wima, utakuta kibox cha kupigia kura. Tunaomba sana mashabiki wa Chadema, wakazi wa Murieti ambao wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, waweke tu alama ya tiki ya kawaida sana, isivuke kiboksi cha kupigia kura.
Naam.
Alama ya tiki ya kawaida sana kwenye eneo hilo la Moses Simon Mollel, watakuwa wamejihakikishia kura yake. Na tunafahamu kuna wapiga kura wengine wako very aggressive, yani wana hasira, anaweza akatiki huku alafu kule kwa mgombea chama kingine akaweka X. Tafadhali sana tunaomba wananchi, tumetumia nguvu kubwa sana na nyie mmeacha shughuli zenu mmoja kutusikiliza kwenye kampeni zetu, mmetuunga mkono kwenye kampeni za nyumba kwa nyumba, tumalizie wote kwa pamoja. Tunaomba mweke tu alama ya tiki na usichafue, na hiyo tiki isivuke kiboksi kile.
Usichafue.
Kiboksi ni kikubwa, utakuwa umemhakikishia ushindi mgombea wa Chadema ndugu Moses Simon Mollel.
Okay, kabla hatuja kuzungumza na mgombea. Jana nimepata taarifa kuna mmoja wa chama amejivua na kumuunga mkono Bwana Simon. Hiyo ni kweli?
Yuko mgombea mmoja kwa kuangalia namna ambavyo mgombea wa Chadema alikuwa anajinadi, uimara wake na dhamira yake ya kweli ya kutumikia wananchi, yeye mwenyewe amesema atampigia kura mgombea wa Chadema Moses Simon Mollel na atamuunga mkono Kumpa kura na kwa kipindi ambapo atachaguliwa kuwa diwani kuweza kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kuna mgombea mmoja wa chama cha NRA amesalimu amri na ameelekea kibla, Waswahili wanasema. Na ni kwa sababu ni mpiga kura, it's automatically hata yeye mwenyewe atajipa kura. Atampigia Mheshimiwa Moses Simon Mollel, na amekuwa yuko loyal kusema kwamba hata kama ikitokea matokeo yeye ameshindwa, yuko tayari kumuunga mkono kama mkazi wa Muriet kuhakikisha kwamba shughuli za kimaendeleo zinafanywa na zinaletwa na diwani huyo.
Aha, na mnakaribisha pia wengine wakitaka kujivua na kumuunga mkono nafasi.
Na mwingine naye amechoka choka, ametaka lakini chama kinamzuia, lakini akiguswa basi milango iko wazi kwa sababu bado kuna muda wa siku 2 hizi. Media zipo, anaweza kaita tu kwenye mkutano wa hadhara akasema, jamani, mimi kinyang'anyiro hichi nimekiona upepo unaelekea huku. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mwingine yule ni mwenyekiti wa serikali za mtaa na diwani ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, wajumbe wake ni wenyeviti. Kwa sababu yeye ameshaona tayari ana ile moja wenyekiti, akiamua kuachia ili amuunge mkono diwani vizuri, itakuwa jambo la heri sana.